Sasa unajua hii mtu amebeba Wakenya wafala. Kazi yake ni kupiganisha majamii. Anasema Riggy G ni mkabila, mimi naunganisha Wakenya. Kazi yake ni kupiganisha Wakenya. Akifika kwa Wajaluo anabadilisha lugha. Mimi Wajaluo sina maneno, mimi ni mtu wenu. Hii watu ya mlima unasikia wananikoroga, hata kama walinichagua wamekasirika na mimi kwa sababu nimeamua kuleta maendeleo kwa Wajaluo. Ndio hii watu ya mlima wananipiga. Mimi sina makosa ingine nimefanya, walitaka nisifanye maendeleo hapa, lakini mimi nimekuja kufanya maendeleo. Na nyinyi watu ya Wajaluo msikuwe na wasiwasi. Hii kiti ya naibu wa rais nitatoa huko mlimani, nitapatia aidha Wanga ama hii mzee anaitwa Oburu. Kwa hivyo nyinyi watu ya Nyanza mkae na mimi, nitapanga mambo yenu, si ndio? Wajaluo wanafurahi, wanasema two term, tuko broad base, hawajui mtu ni muongo. Haya, anatoka kwa Wajaluo anafika mlimani, anapindua lugha 100%. Nyinyi watu ya mlima mnanijua, nyinyi tulipendana tangu zamani. Hakuna mtu naweza kuja kati yangu na mimi. Hata hii Wajaluo ninatembelea ni kuwakoroga tu, kuwachanga kidogo. Hii kiti ya naibu wa rais siwezi pea Wajaluo, kwani mimi ni mwenda wazimu? Mimi sivuti bangi, mimi sivuti sigara, mimi sikunywi pombe. Hii kiti ni ya mlima Kenya. Ile mnasikia naambia Wajaluo ni kuwa confuse tu ndio waniunge mkono. Kwa hivyo mimi mambo ya Jaluo sitaki, mimi ni mtu ya mlima. Sasa ako na a different narrative depending on where he is. Sasa mimi nimeambia hii Wajaluo, nyinyi hamjui hii mtu, simuuliza mimi, simuniuliza mimi. Atamkoroga, atamaliza ODM, atamletea nyinyi shida, mwishowe atamwacha kwa mataa. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wajaluo na watu ya mlima na wengine, tusikubali William Ruto akuje katikati yetu. Sisi ni Wakenya, tupendane, tupendane kama Wakenya, si ndio? Kwa sababu huyu mtu tumemjua, kazi yake ni uongo na kujificha kanisani.